Yes bana, siku ya jana katika mitandao ya kijamii ilisambaa taarifa kuhusiana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda kufikishwa mahakamani, na kama ambavyo nilikuambia undani wa taarifa hiyo nitaweza kukusogezea katika chaneli yetu hii, na sasa nimekuja kwa ajili ya kukufahamisha juu ya kile ambacho kilitolewa ama kilizungumzwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, yaani TAKUKURU, ambao pia katika video hii nimekuambatanishia na video yao wakizungumza moja ya mambo nyeti sana katika serikali ya Tanzania na hasa katika fedha ambazo zimekuwa zikitolewa katika miradi mbalimbali. Sasa taarifa ambayo ipo mpaka leo hii kama ambavyo imetolewa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo kiongozi wake ni Hamduni, aliweza kuzungumzia swala hilo na kusema ya kwamba hawamshikilii Bwana Paul Makonda, na kama wakimuhitaji kwa lolote basi watatoa taarifa kwa umma kama ambavyo walifanya baada ya kumchukulia hatua aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ambaye alikamatwa kwa ajili ya mahojiano na kisha baadaye kufikishwa mahakamani katika kesi zilizokuwa zikimkabili na hatimaye alihukumiwa miaka 30 jela, lakini haikuishia hapo, pia kuna kesi nyingine ambayo inaendelea. Hivyo swala la Makonda mpaka sasa haliko moja kwa moja, na sisi tunazidi kulitafuta kwa kina na kukufahamisha, ila katika taarifa kama ambavyo ilitolewa mapema mwezi Juni na Hamduni ni kwamba wamshikilii Bwana Paul Makonda, na kwa sasa taarifa ambazo zinazagaa katika mitandao ya kijamii ni taarifa ambazo hazina uhakika kwa kina, na tunachokisimamia ni kile ambacho kimetolewa na kuzungumzwa na TAKUKURU. Bana, mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kisha pata wasaa wa kuweza kutazama video hii kama ambavyo TAKUKURU wameweza kuelezea swala kwa kina. Amati.
Yote inatekelezwa kwa ufanisi na inakamilika kwa wakati kwa thamani ya fedha, yani value for money inayoonekana. Agizo la kuwapanga wamachinga limetolewa na Mheshimiwa Rais kwa nchi nzima, sio kwa Dar es Salaam tu, na watekelezaji wa agizo hili ni uongozi wa mkoa, na uongozi wa mkoa unafanya zoezi hili kwa kushirikiana, sababu ni unapozungumzia mkoa inahusisha pia kamati ya ulinzi na usalama. Sasa kamati ya ulinzi na usalama inahusisha vyombo vyote vya dola ambavyo vinahusika na ulinzi na usalama wa wananchi. Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU na sisi ni wanachama wa, yani ni wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo zoezi linafanywa kwa ujumla wake, yani inafanywa si kuna mtu mmoja, inafanywa na serikali kwa kupitia vyombo hivyo ambavyo nimevisema. Kwa suala la wananchi, yani kwamba zoezi hili kuwa na mianya ya rushwa na vitendo vya rushwa, sisi tunategemea sana na tunajitahidi sana kutoa namba za bure ili pale inapotokea chochote kinachohusiana na vitendo vya rushwa, basi wananchi waweze kutoa taarifa na sisi tuweze kuchukua hatua, sababu lile zoezi halijawekwa pale, halitekelezwi na kufanya kwamba wananchi waumie. Hapana, yani kwamba unamhamisha kutoka sehemu aliyokuwa ambayo haikuwa rasmi, sababu ilikuwa inasababisha kero watu wengine, afu unampeleka sehemu nyingine, afu anakumbana na kero ya kuombwa rushwa. Kwa sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunatoa wito, kama kuna mwananchi yeyote ambaye ameomba rushwa au mfanyabiashara yeyote ambaye ameomba rushwa, ofisi zetu zipo na namba za simu zipo. Ile namba ya simu ya bure ambayo ni 113, wapige watoe taarifa kabla hawajajiingiza kwenye vitendo hivyo, ili na sisi tuweze kuchukua hatua, sababu ni kinyume cha sheria tokea mtu zoezi linakwenda kwa utaratibu alafu mtu anajiingiza kuweza kujinufaisha na zoezi hili. Sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunatoa onyo kwa yeyote ambaye anatumia zoezi hili kuweza kujinufaisha yeye binafsi na kuwatesa wananchi, yani kumfanya mwananchi aendelee kuumia. Anatoa pesa ili aweze akapata eneo wakati tayari eneo limeandaliwa kwa ajili yao. Na siku zote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa akieleza maeneo yapo, na hata juzi ameeleza kwamba kuna nafasi zaidi ya 2000 wananchi waende pale wakapangwe. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye anajihusisha na vitendo vya rushwa ili aweze kuwapanga wananchi, tunaomba taarifa tuweze kushirikishwa ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili. Zaidi Ni kama ifuatavyo. Serikali za mitaa ziko taarifa 19, sekta binafsi ziko taarifa 10, polisi kuna malalamiko 5, idara ya elimu kuna malalamiko 4, idara zinginezo ambazo ni pamoja na nishati kuna malalamiko 4, mahakama kuna malalamiko 3, fedha kuna malalamiko 3, huduma za jamii kuna malalamiko 3, viwanda kuna malalamiko 3, usafirishaji kuna malalamiko 2, ardhi kuna malalamiko 2, na zenye lalamiko moja moja ni idara ya ujenzi, bima, afya, chama cha siasa pamoja na michezo. Aidha, kati ya taarifa hizi 81 zilizokuwa hazihusiani na vitendo vya rushwa, taarifa 4 zilihamishiwa katika idara zingine ili ziweze kufanyiwa kazi, ambako tuliona kwamba huko ziweze kufanyiwa kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo tulizipeleka kwenye hizo idara. Lakini zaidi ya taarifa zingine 77 walalamikaji walielimishwa na kushauriwa namna bora ya kutatua changamoto ambazo waliona kwamba hao ni taarifa waweze kuzifikisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ili ziweze kufanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi tuliwashauri waende wakafanye kile ambacho tuliona kwamba inaweza ikasaidia kuweza kufikia mwisho yale malalamiko ambayo waliyaleta kwetu, lakini tukisaidiana nao. Swala lingine ambalo tumeweza kulifanyia kazi katika kipindi cha miezi mitatu ni elimu kwa umma, yani uelimishaji umma. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala tunalo jukumu la kuelimisha umma, na katika kipindi hiki cha miezi mitatu, yani Julai mpaka Septemba, dawati la elimu kwa umma mkoa wa Ilala tumeweza kuelimisha makundi mbalimbali kwa njia za vipindi vya TV, yani television. Tulikuwa na vipindi 5. Semina tulifanya semina 8 katika makundi mbalimbali ikiwemo idara nyingi za serikali. Lakini pia tulikuwa na mikutano ya hadhara ambayo tuliifanya katika maeneo mbalimbali, lakini pia tulikuwa na maonesho na pia tuliweza kuimarisha vilabu vya wapinga rushwa katika shule za misingi, sekondari na vyuo. Kwa hiyo tulipitia maeneo 6, yani shule za sekondari, vyuo pamoja na shule za msingi na sekondari. Pia tuna dawati la uzuiaji rushwa. Katika kuhakikisha kuwa kero mbalimbali zinapatiwa ufumbuzi, wakati mwingine kubaini mianya ya rushwa na hatimaye kupata njia sahihi ya kuishauri serikali kuhusiana na masuala ya rushwa, mkoa wetu tumefanikiwa kufanya chambuzi za mifumo kama ifuatavyo. Ya kwanza ilikuwa ni uchambuzi wa mfumo wa kubaini kero zinazoambatana nazo wanazokumbana nazo wananchi wakati wa kufuatilia mambo mbalimbali katika ofisi ya uhamiaji mkoa wa Dar es Salaam. Wakati wa kufuatilia hati za kusafiria, yani passport, moja kati ya masuala ambayo yalionekana kwamba ni usumbufu kwa hao wananchi waliokuwa wanafuatilia huduma pale katika ofisi za uhamiaji ilikuwa ni kuwepo kwa vishoka katika ofisi hizo. Aidha, mapendekezo kutoka TAKUKURU ya kuboresha huduma hizo yametolewa na wadau wanaendelea kwa wadau na yanaendelewa kufanyia kazi. Kwa hiyo idara husika inaendelea kuifanyia kazi haya malalamiko ambayo sisi tuliona ni kuna shida, tulitoa ushauri na yanaendelea kufanyiwa kazi. Pamoja na kuchambua mifumo katika kipindi husika, ofisi ilifuatilia matumizi ya fedha za umma kwenye miradi ya maendeleo, ambapo miradi minne yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 532,643,025 zilifuatiliwa kama ifuatavyo. Ya kwanza ilikuwa ni ufuatiliaji wa mradi wa ujenzi wa kituo cha rasilimali ya kilimo, hii kwa kifupi inaitwa WARC, yani World Agricultural Resource Center Ilala, wenye gharama ya shilingi milioni 282,576,778 na senti 50. Kwa hiyo tulifanya uchambuzi na tuifuatia huu mradi kuweza kuhakikisha kwamba thamani ya pesa inazingatiwa katika utekelezaji wa mradi huu. Mradi mwingine ulikuwa ni mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Ilala Kasulu wenye thamani ya shilingi milioni 850, Na mradi huu tuligundua baadhi ya mianya ya rushwa na mapungufu na chunguzi zilianzishwa.